Hali.
Haya, we bibie. Bado hujaondoka. Yaani bado upo na utaendelea kuwepo sana, si ndio maana yake?
Mbona tunaulizana maswali ya hivyo? Yaani nitaondoka lini? Bado nipo, nimefuata nini? Wewe inakuhusu nini? Ujue siwaelewi. Naona mnaniuliza uliza maswali, kila mtu ana staili yake kuniuliza. Kwani mnanichukuliaje labda? Kwa mfano.
Wewe unakujaje nyumbani kwenu wewe hapa? Wewe hapa nyumbani kwenu huna chochote cha kufanya urudi hapa. Nyumbani kwenu wewe sasa hivi kwa mume wako. Sisi hapa ndo maruata, sisi hapa ndo walisi. Wanaotakiwa kuja hapa kwetu hapa kutembea, kujimwaga mwaga, kujimwamba fai ni wake zetu sisi. Au unasemaje mke wangu?
Kweli kabisa. Alafu wifi kweli mwenzangu. Haka hivi kwa nini msiolewe na nyinyi mkaondoka?
Kumbe ndo mpango wenu. Mnajizima data kaka zangu eh. Kwa hiyo ndo maana mna kazi ya kuwa mnabadilisha wanawake wa kila aina. Yaani leo wa kijani, kesho wa blue, wanaita pink, wanaita nani. Maana kaka zangu mko vizuri nyie. Kwa hiyo hii nyumba ndio inatoa akili. Wanawake zenu wana haki ya kuishi humu ndani. Yaani mimi nakuja kwetu niombe ruhusa, kaka, nataka kuja.
Sisi ndo tunajaza ukoo hapa.
Ndio.
Oh.
Kwanza wewe umekujaje hapa bila taarifa? Sheria za hapa zinajulikana. Hapa tunajua hapa wakaka ndo wanaulisi hapa. Mimi ni kama mlisi wa himaya hii. Tumeweka sheria ya kwamba ukija hapa lazima utoe taarifa wiki moja kabla.
Ah ah.
Nini? Barua uliandika kuja?
Andikaje barua jamani eh? Anaenda kuomba kazi. Mimi nachokijua mimi kwamba mtu akiandika barua anaenda maofisini huko kuomba kazi ndio. Mtu anarudi kwao aandike barua. Ah, jamani.
Wewe mjane wewe. Wewe. Na yaani utafiwa sasa sijui hata utafiwa nani? Wewe unaweza kutetea kitu gani unachokitetea? Kwanza tunakufuga hapa mtoto wako namlea mimi, bado tunakufuga hapa. Mmekaa tu hapa nyinyi mnatakiwa muolewe muende huko kwa ume zenu mkakae muolewe.
Kwani huyo alokufa aliweka sheria hiyo? Nauliza, marehemu aliweka hiyo sheria kabla hajafa?
Huo ndio utaratibu wa hapa. Kuja hapa lazima uandike barua wiki moja kabla. Umeshindwa kuandika barua, basi wewe hujui kuandika na kusoma, piga simu wiki moja kabla, kaka nataka nije huko.
Mwacheni upumbavu kaka zangu, mnalana nyie. Laana inawatembeza vibaya mabwege nyie. Mnathamini wanawake kuliko dada zenu. Mnatuchukuliaje? Mnatuona si wendawazimu? Mimi nawaangalia. Msinione nimekaa kimya mkaniona michizi. Mimi nina akili zangu timamu. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ni kwa baba yangu na mama yangu. Mnataka nisije ili iweje? Mnanitoa akili. Mnanitoa akili, mimi naonekana kama chizi, si ndio? Mimi sina haki ya kuja kuishi humu ndani. Kwa hiyo wanawake zangu wana haki ya kuishi humu ndani, si ndio?
Ndio.
Sasa haina shida.
Yaani kama mimi wananionea kama nini?
Haina shida. Kijiji si ndio mnataka wanawake wajae humu, si ndio?
Eh.
Sisi hatutaki kukaa humu ndani.
Nyie mkakae kwa ume zenu.
Marehemu ndo alivyosema, si ndio? Sasa haina shida. Mimi nitaondoka. Taapisha.
Nenda uende.
Naondoka.
Wewe kama unabanwa banwa hapa, wewe unaweza uolewe huko.
Naondoka.
Ungeolewa huko uone kama tutakubana bana.
Ina maana sisi hatuna haki ya kukaa humu ndani. Hatuna haki. Mnatupangia. Hii nyumba mlizaliwa nyie peke yenu. Mmejengewa nyie hii nyumba. Nimewachoka.
Uolewe kama umechoka kusimangwa hapa. Uolewe. Hizo kelele ukapiga kwa mume wako kule uone. Wewe mtu wewe muone kwanza. Aisee watu weusi kumbe wana roho ngumu hivi. Nani mimi mwenyewe muda ule ananifanya mpaka mimi nachukia ngozi yangu. Mbishi anaongea. Muone kwanza. Ndio unashindwa hata kukaa kwa wanaume. Uolewi kwa sababu ya mdomo mdomo. Na wewe mjane wewe. Wewe subiri. Wewe unachokitaka utakipata. Na hata nilichokuwa nataka kuja kukifanya mndani naona yani nyumbani wewe subiri. Ataondoka huyo. Mtu wangu kweli. Hata nitaka mimi kuna nini hapa?
Sasa mtu mtampangiaje mtu kuja hapa nani andike barua sio nini atoe taarifa wewe vipi?
Wewe mjane wewe. Ulifiwa na mume wako. Sasa sasa hivi nataka ufiwe na nani? Twende mtu wangu.
Sasa nyinyi muolewe jamani. Ujue mawifi ndio mnatuletea heka heka kwenye ndoa zetu, hazina amani kabisa eh. Au hauna wanaume? Nikutafutie.
We. Koma kabisa. Hao mabwana una wanaume wengi eti. Una wanaume wengi? Sasa wao utapo wao kwa utafutia unatoa wapi?
Nisamehe mume wangu.
Huo unaangalia maneno ya kuongea, nitakuja nitakukata lipua lako na ulimi. Twende huku naye.
Mrembo. Watu wanachukulia mimi poa. Dunia ndio hii jamani. Lakini mimi ni boss lady. Mimi ni mzuri, mwanamke mzuri. Ni mmoja tu. Wapumbavu. Wanaona mimi sina akili. Wananiona mimi mjinga, mbavu, sijajenga, sina urithi, mwanazimu. Na matatizo yangu. Yule mbona nitamkomesha? Wewe subiri. Hiyo hapo. Unafikiri naogopa mtu? Sijawahi kuogopa mtu mimi. Sijawahi. Mimi. Yelele, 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 yelele. Yelele, yelele, yelele. Mimi ni mwanamke mzuri, sibabaishwi na mtu. Hakuna mwanamke mrembo kama mimi. Wananiona mimi mpumbavu sana. Mimi kuna wakati, yani mimi tukizungumzia katika watu wajua kucheza, mimi najua kwa mimi nacheza vizuri. Yani kuna game nyingine, oh, mpumbavu mimi, mjinga. Baba yangu uko ulipo, Mungu akusamehe. Yaweka mimi najitambua. Wananiona mimi fala. Mwanamke anachukulia ya tamba. Ajione ndo mzuri. Mimi ndo mwanamke mzuri dunia nzima. Ni mmoja tu. Ndio ule uzuri wangu. Sijawahi kuogopa, sijawahi kushindwa. Nitapambana. Mie nitapambana. Nani kasema Habiba hawezi kucheza? Wewe. Nani kasema Habiba hawezi kucheza? Wewe. Oh, natembea namna hii, nalinga. Nalinga mtoto wangu. Mwanamke mzuri. Oh. Pia. Siogopi mtu. Wewe nani? Mimi msinichukulie poa. Mimi msinitukane. Mimi sijawahi kushindwa kwenye maisha yangu. Sisi tunaelewana. Na bado nitaendelea kupambana siku zote. Wewe subiri, mimi nitawanyoosha. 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 Utaliwa na mambo haya. Utake usitake. Utaliwa. Oh. Mimi fala, mjinga mimi, akili sina, yani sina kweli. Si ndio? Wananiona nimeboya, wanaona sina akili, wananiona mpumbavu. Sitaki.
Nini?
Wewe nimsaidie.
Kwa hiyo
Huyu ni mke wangu. Sawa? Huyu ni mzazi mwenzangu.
mkeo.
Kwa hiyo nimsaidie, sio msaidie lawama hii.
Hamna kumsaidia mtu. Sikanywa kwa raha zake.
Una kitu mama.
Umemtuma? Mimi ninazo. Umemtuma? Nini? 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 Nini?
Huyu ni mke wangu.
Kwa hiyo mimi ndio maana nakutaka simu mimi bado kupatikana. Unamsaidia ili iwe
Huwa. Oya, vipi? Vipi?
Ah? Ah. Mie.
ni pombe kanywa kwa raha zake.
Hii imekuwaje? Yaani sababu yako wewe ndo analewa huyu siku hizi.
Unatuchukuliaje wewe?